Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Nikita Kering. Kama hujui Nikita Kering, you are missing a lot on good music manze. Nikita Kering anakuanga na voice amazing, no auto tune. Hata live performance yake ye hufanya na band, huwezi taka kuimiss. Nikita Kering alianza music career yake at a young age. I think alikuwa 9 years old. Yeah, nilidiscover Nikita Kering time alidrop ile ngoma ya X, nikaamua kupitia catalog yake na nikakuwa addicted. So talented manze, for real. Nikita Kering alikuwa signed by UMG ama ukipenda Universal Music, but earlier alikuwa signed na Empower Africa ndo akadrop ile ngoma inaitwa Tragedy. Yeah, but UMG ni kama ilikuwa inakazia creativity yake na versatility. 'Cause after deal yake na UMG imeisha 2024, tulianza kuona akitap into different sounds. Yeah, na Kering aliadmit that Bien alikuwa amemuwarn akuwe independent artist, but she went on akasign hiyo deal ya UMG. Ya sources zinasema deal yenyewe ilikuwa ya 6 million, but kama kawa hizi deals hazikosangi loopholes. Hiyo deal ni kama ilimtraumatize. Deal yenyewe I think ilikuwa ya licensing. Yeah, but anyway, I like the new Nikita Kering mwenye alifanya ngoma na Lil Maina inaitwa Tonight. Pia by that nimecheki Nikita Kering ako kwa hiyo album mpya ya Lil Maina inaitwa Sumbua. Kuna track wamefanya na yeye inaitwa Stajabu ya Musa. Pia nowadays naona ako active kwa scene, anafanya open verse pale TikTok. Ako na collabos kadhaa nowadays. Amefanya track na XO, Lil Maina, Ndovu Kuu, Scar Mkadinali. As in after amemalizia hiyo licensing deal yake na UMG, amekuwa akiwork na wasanii. Yeah, pia amekuwa akiexperiment na cheki kuna amapiano alidrop like a month ago inaitwa Pendana. Sikatai iko chini na wasee walibash, but sometimes mafans wanafaa kuelewa some tracks hufumble. But anyway, Nikita Kering is doing the most. I hope pia Beiti atarudi back kwa scene. Yeah, anyways, kama umediscover Nikita Kering, amekuwa akimove be different. Yeah, listen to her music, you won't be disappointed. Yeah, ndo nasikiza album ya Lil Maina inaitwa Sumbua, nitaireview baadaye. Na by that pia mpitie dem anaitwa Teslah, she's so talented. Ako BMR, ako signed BMR, amefanya ngoma mpya na Eko Dydda inaitwa Sugar. Nilimdiscover na ile ngoma alifanya inaitwa One Night Stand. Yeah, but anyways, pitieni hiyo ngoma mpya ya Eko Dydda na Teslah inaitwa Sugar. Noma sana. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.